Je, unatafuta Mungu ndani mwako ama unatafuta Mungu nje yako? Kama wewe ni mwalimu wa kiroho, unafundisha watu kupata Mungu ndani mwao ama unafundisha watu kupata Mungu nje yao? Mungu hakukuchagulia kukuleta katika ardhi hii ili uweze kuabudu kitu fulani ama entity fulani ndio uweze kufanya nini, kusurvive katika ardhi hii. Your soul chose this world because ya mafunzo ambayo yako katika hii dunia itaisaidia kuevolve. Mungu hakukuleta katika maisha haya uinamie kitu ama uabudu kitu ndio uweze kupata lishe ardhini hapa. Mungu alikuumba akakuleta katika ardhi hii ili uweze kualign ndio uweze kusurvive. If you want to be able ku maneuver na kupata vitu vyako, just align. Na by aligning si lazima eti sasa mtu akikwambia aligning ndio unaenda sasa unavunjika sijui kwenye maombi. No. Kualign ni kusimama katika utofauti wako. Katika maombi ama katika rituals mbalimbali inaendana na vile wewe mwenyewe unaona. Kuna watu ambao anything ambao wanashikilia in pain ni maombi. Yaani kitu ambayo wanaweza kushikilia wakati pain imekuja ni maombi. Na kuna watu kitu ambayo wanaweza kushikilia wakati pain imekuja ni rituals. So wewe ni uelewe tu ni kitu gani ambayo inaendana nawe. Kuna watu tradition inafanya kazi kwao, kuna watu religion inafanya kazi kwao, kuna watu spirituality, anything inafanya kazi kwao. Ni wewe ujielewe wakati wa maumivu yako, ni nini ambao una hold your pain into so that that pain inaweza kupita then ukasonga mbele. Because wakati wa maumivu hapo ndio watu wao wanatatizika, watu wanahangaika, unapata mtu hajielewi, hajitambui. Mungu hakukuleta katika ardhi hii uinamie mizimu fulani ndio upate njia. No. Mungu already yuko ndani mwako. Ni wewe utafute huyu Mungu ambaye yuko ndani mwako, anakaa vipi, anahitaji vipi, anatembea vipi. Hakuna mtu anaweza kukuja kukufundisha jinsi Mungu wako yuko ndani mwako. Hakuna mtu anaweza kuja kukufundisha jinsi unafaa kukaa. Ni wewe mwenyewe ujue vitu gani vinaendana na wewe na vitu gani ambavyo haviendani na wewe. Unapoona sisi tumesimama hapa, tuko hapa kukufundisha, yani tuko hapa kukueleza kuwa you are not alone. Sisi pia tumepita huko. Ndio maana mimi huwa naelezea watu. Mtu mwenye experience kama yangu akija akinifata, unapata na tukianza kutembea na yeye anapata yuko sawa, kwa sababu anaona siko peke yangu, kuna mwenzangu kama vile huyu, yani kuna mwenzangu yani ambaye pia ameyapita haya. So unapata ukitembea na mtu kama huyu anapata kufeel free, anafunguka, anapata kusaidika. So Mungu hakukuumba ili uinamie entity. Hizi entities, deities ndio zinataka kuinamiwa. Mungu alikuumba uacknowledge kile alichoumba cha kwanza, ualign kwa vile alivyokuumba, because you are a manifestation from the source. Mungu hakukuumba hii kuingia kanisani na kulia katika maombi, kufunga na kuomba ni wakati wa maumivu ndio watu unapata wanahitaji kitu cha kujishikilia, wanahitaji mwongozo. At that time you need therapy, at that time you need counseling, and there are people who can do that. Cancerians are there for that. Pisces are there for that. Eh? So kuna wakati mashaka yako is not only on spirituality. Kuna wakati mashaka yako ni alignment. Na watu wengi wanaogopa kusimama katika utofauti wao, maana wataonekana hawaeleweki. And that's why unapata mnainamia deities and entities. Hizi deities and entities ndio zinataka uanguke, ufanye ABCD, because they are harvesting souls. The more souls they have, the more power they have. God did not build you ama kutengeneza uje uinamie miungu ndio akulishe. Mungu alikuumba uacknowledge yeye aliye ndani mwako because you have his DNA. Uko na DNA ya Mungu. Uko na blueprint, yani uko na ya print ya Mungu. Sasa ukitaka kuamsha Mungu ndani mwako utamwamsha. Na Mungu ukimwamsha ndani mwako is not the same kama mwingine akiamshwa kule. Kuna wengine Mungu akiamka ndani mwenu mnakuwa machizi, ndio mnakuja kuwa normal. Kuna wengine Mungu akiamka ndani mwako you become calm. Kuna mwingine Mungu akiamka ndani mwako you become, unakuwa kitu kingine ambacho hakieleweki. Kuna wengine wanakuwa very normal. Ni uchunguze tu Mungu ananena nawe kwa njia gani, alignment yako ni gani, ni nini ukifanya kinakutoa katika alignment kinaleta matatizo, ni nini ukifanya unapata amani, because God brings peace. Mungu analeta amani kabla ya kitu chochote.
Mungu analeta amani kabla ya kutanguliza chochote. Angalia ni kitu gani kinakupa amani, kwa sababu katika amani ndio tunapata kuumba vitu na kucreate vitu. I hope umenielewa vyema.